Naamini sana wenzetu hawa Islami, unapowapa kiapo cha Mungu manake hiyo ni siri unatakiwa uitunze. Ndio maana nikakwambia utaona wale wazee pamoja na kuongea hawataongea kuhusu mambo walioyaapa kule, kwa sababu wanajua athari.
Kwa hali ya msikitiku wanajua athari ni sahihi.
Na leo nimepigiwa simu na ndugu yangu, nimepigiwa simu na watu wanaomuunga, walikuwa wanamuunga mkono wasomi. Leo wamemuona ni mtu wa ajabu kabisa, wamesema hivi, kumbe huyu jamani Fyatu.
Fyatu sio fyatu, tunaitwa ndara, ndara, ndara. Ndara, ndara.
Kwa hiyo Fyatu leo ameonekana na washabiki wake kwamba kama mtu alinyoosha Biblia akaapa zaidi ya mara nne, alafu akachukua barua ya kiubalozi akaiweka mitandaoni, akatoka hapo leo anatoa siri walizokuwa wameongea kwenye vikao kuhusu wagombea, huyo sio mtu.
Kwa kumalizia kwa dakika chache tu, ndugu zangu wa Tanzania, mtaelewa kwamba je, Polepole ana nia njema na taifa? Laiti kama Polepole tumekuwa tukizungumza maneno, angekuwa na nia njema na taifa, angetafuta namna mzuri ya kuweza kutoa ushauri kwa serikali. Serikali sio kama haipokea ushauri.
Napokea.
Wangapi wanazungumza? Wengi wanazungumza sana kuhusu serikali, na serikali inafanyia kazi. Serikali ikiona ni jambo sahihi, haijai kupuuzia.
Sawa sawa.
Wanaona kama kweli hili ni sahihi, linafanyia kazi. Kwa haina maana kwamba maoni yanayotolewa na Tanzania serikali haifanyi kazi. Inafanyia kazi na wala haipuuzi.
Nafanyia kazi.
Ila haiwezi kukwambia, haiwezi kumwambia kila mmoja tunafanyia kazi. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Nikiwa na maana kuu moja, anachokifanya Polepole ni kama kutafuta ushujaa kwenye katikati ya simba. Yuko peke yake, ana kisu tu, anatafuta ushujaa katikati ya nini? Katikati ya simba. Na maana uwezo yeye hana.
Hana.
Ushanifahamu? Anatafuta umaarufu kwa watu kwamba yeye ameonewa. Issue sio kuonewa, ndugu yangu, ndugu zanguni. Swali tu dogo Yona. Katika maisha yako umepitia mikasa mingapi? Umepitia matatizo mangapi? Kama unahisi kama umedhulumiwa, umedhulumiwa mangapi? Ulishawahi kuzungumza?
Hamna.
Unamwachia nani? Si umekula kiapo? Mungu, nilikula kiapo, ninakuachia wewe. Lakini Polepole leo akija, mimi kinachoniuma zaidi, anatumia neno la Mungu vibaya. Viongozi wa dini wamekaa, wanashindwa kumsema, inabidi wamseme viongozi wa dini.
Sawa.
Kwa sababu gani? Alikula kiapo, alishika kitabu.
Huko tutafika.
Hala, asante.
Tunajaribu kuyaweka haya sawa ili muelewe kwamba sisi sasa leo hatutaki kumwataki. Leo tunamwambia ukweli kwamba kiapo cha Mungu anaapa kabisa kwenye Biblia afu anakuja kuleta mambo ya ovyo.
Namuelimisha.
Lakini lingine ndugu yangu amezungumzia kuhusu iliwa, nitayaainisha yote, tutakuwa tunachangia kwamba Tundu Lissu aachiliwe bila masharti.
Endelea.
Lakini kumbuka mwanzo kabisa wakati naongea niliwaambia hivi, project ya Polepole ni Tundu Lissu. Yaani yote mtazunguka, lakini project aliyepewa na Joseph Stephen hapa ni Tundu Lissu. Sababu Joseph mwenyekiti wa IDU ni bilionea. Kwanza muelewe, ni bilionea.
Na nimesikia mtu mmoja jana mahakamani anajiita yeye vipi? Juzi anajiita yeye ni makamu mwenyekiti wa IDU.
Ngoja niwaambieni, Joseph Stephen hapa alikuwa waziri mkuu wa Canada mwaka 2005 mpaka 2015, 16.
Ni sahihi, ni sahihi.
Yule jamaa ni bilionea. Na ndio nilikwambia alifanya maonyesho ya mashoga yule. Yule ndio mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union. Na alishawahi kuambia kwamba CCM haina mahusiano na IDU.
Ni sahihi kabisa.
Ni vyama vyenye mlengo tofauti kabisa.
Na maana ni mvulana.
Hawa ni IDU, ni watu wote, vyama vyote ambavyo viko mlengo wa kati kulia, wakati CCM ni mlengo wa kati kushoto.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo Joseph Stephen hapa alivyoona kwamba Tundu Antiphas Lissu amewekwa ndani baada ya kuongea kutaka kukinukisha na kulichafua taifa, maana ilibidi tumfafanulie hadi kwa Kiingereza Joseph.
Ni sahihi.
Sasa baada ya kuona hivyo akamshauri rafiki yake. Rafiki wale ni marafiki watatu. Ni Joseph Stephen hapa, David McAllister na Tundu Antiphas Lissu. Na ndio maana Joseph Stephen hapa yeye alimchukua Godbless Lema kumpeleka nyumbani kwake Canada.
Ni sahihi.
Lema anaishi nyumbani kwake Canada.
Ni sahihi.
Lakini Joseph Stephen hapa yuko Munich Ujerumani kwenye IDU makao makuu. Lakini rafiki yake mwingine ni David McAllister. David McAllister yeye ana vyeo vyake vingine, ni kwenye kamati ya bunge la mambo ya nje, ndio mwenyekiti wa ile kamati ya bunge la mambo ya nje ya bunge la Ulaya.
Ni sahihi.
Sasa huyu jamaa huyu ameona Lissu yuko ndani. Kwanza akadanganya cheo cha uongo akampa makamu mwenyekiti wa IDU.
Ndio juzi amejiita mahakamani.
Walimpa kwenye mtandao.
Juzi ndo kajiita mahakamani huko.
Baada ya kumpa hicho cheo cha uongo cha David McAllister, nimemsikia.
Umemsikia lakini juzi? Hapo sawa.
Baada ya kumpa cheo cha David McAllister, hawa jamaa wamezunguka wakamtafuta mtu mmoja anaitwa Gwajima, wakampa mzigo. Gwajima ameshindwa kuendana na mifumo yao, wakamtafuta balozi.
Wakampa dola 760,000 na anakuwa na dola 760,000.
No? 700,000.
760,000.
Kwa anawashwa na hela
Na anakuwa kila mwezi analipwa dola 72,000, dola 72,000 Kila mwezi, kama milioni 200.
kila mwezi. Pole pole. Pole pole.
Pole pole. Huwezi kuacha cheo cha ubalozi chenye hela afu unakimbilia wapi? Polepole anaishije kama milioni 200 kwa mwezi.
Sasa shilingi ngapi kwa mwezi? Sasa Kwa mwezi.
Polepole amepata ajira, ndio maana amekimbia ubalozi, kwa sababu ngoja niwaambie, hata ninyi waandishi wa habari muelewe kwamba mimi nikitoka kwenye ajira naishije?
Ajira ya kijinga na
Kwa hiyo jamaa anaishi pesa za kupewa na wazungu kuhakikisha anakinukisha katika taifa letu. Na ndio maana leo unaangalia Chadema wote ya Chadema, focus yao ni wazungu, focus yao ni wazungu kuhakikisha wanalichafua taifa. Kwa hiyo ndugu yangu Joseph amempa hela nyingi sana huyu Polepole. Kwa Mpina naona walifeli, akaendelea na mambo yake huko, akatafuta ugombea urais, lakini kwa Polepole amefanikiwa na sasa hivi ana mzigo mrefu, na ndio maana every time anajaribu kulipotosha. Leo anawasema kuachiliwa kwa Lissu. Lissu amezungumza kwa mdomo wake, kwa kinywa chake, anataka kulinukisha hili taifa, anataka kuhakikisha taifa letu linachafuka. Na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu huko nyuma Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, alitoa 4R, alitoa reforms, reconciliation, rebuilding na resilience, ustahimilivu. Alitoa 4R kwa sababu ya hawa watu. Hiyo ilikuwa nje ya system ya utawala, kwamba hawa watu wakitaka muda wote wamgongee hodi wazungumze. Lissu akaitisha wagombea wote, kila Mtanzania, waandishi wa habari mliona kwamba anataka akinukishe. Kwa hiyo yuko pale gerezani sio kwa sababu nyingine, ni sababu ya kutaka kulichafua na uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo yuko kwa haki. Kwa hiyo wasubiri yeye Polepole, asitupangie sisi, asubiri taratibu za kipolisi zitafanya kazi na za kimahakama, na mwisho wa siku kama ana hatia ataachiwa, lakini kama ana hatia ataendelea kuozea sero. Ndio
Kwa kukazia hapo hapo, mimi naweza nikazungumza jambo moja. Ili niwatake wanasiasa wengine, wanasiasa ambao wapo katika vyama vya upinzani, haijalishi na wengine ambao wapo kwenye chama hata tawala, maana kuna baadhi ya wanasiasa wanatamani hata kutofautiana na mabosi wao.
Sawa sawa.
Changamoto ya wanasiasa wengi ona, hususan wao wa upinzani, wamekuwa ni waigizaji. Wamekuwa ni waigizaji, utafika kama wale wasanii wa movie kina Ndaro, kina Kanumba marehemu, Mungu amrehemu, kina Ray Kigosi. Hawa watu wa Chadema wanataka kuiga mfumo ule. Wakumbuke yale ni maigizo. Sasa wao wanataka kutoa maigizo kuyafanyia siasa na maigizo ndani ya Chadema. Lissu kipindi anazungumza zile kauli, kila Mtanzania aliweza kusikia na masikio yake. Akasema yeye anahitaji kuwa kama Mandela, yeye anahitaji kuwa kama nani, anadai haki. Haki hiyo akazungumza, kila mtu ni shahidi. Akatamani kabisa taifa liwatu akinukishe, akimbie. Ushanifahamu? Je, leo hii hoja yangu ya msingi kwako wewe, ama swali langu la msingi kwa Mtanzania anayetutizama, inakuwaje leo? Juzi nimemsikia akasema huko gerezani sio kuzuri, wakati mtu ambaye alitamka mwenyewe kwa mdomo wake anahitaji akae kama Mandela. Juzi nimemsikia akiwa mahakamani anazungumza kwamba huko gerezani sio sio kuzuri.
kuzuri,
Ushanifahamu? Huko gerezani sio kuzuri. Kama gerezani sio kuzuri, kwa nini alikimbilia? Nataka mtolee lebo. Ushanifahamu? Na maana Lissu anataka atolewe nini? Lebo. Na maana anatolewa lebo, aondolewe. Lissu anataka atolewe lebo.
Tuendelee.
Kutolewa lebo, maana kutolewa lebo ni Lissu, maana unajua anataka atolewe gerezani, wakati anataka abaki na lebo.
Unajua huyu ndugu yangu ni mtu wa pwani.
Mtu wa pwani mimi.
Endelea.
Lissu anachotaka yeye analia, bwana nataka nitolewe lebo, niingie zangu wapi? Nitoke zangu uraiani. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Wakati alilia miaka 25 akae kama Mandela. Mimi ningemuona Lissu shujaa na kweli na uchungu kwa kile anachokiamini, mpaka leo asingeng'ania kutoka nje, angesema hapana, mimi sitaki kutoka nje. Kuna kesi moja naweza nikaikumbuka, ila ilikuwa ni ya kisiasa ya nchi fulani. Nilisoma katika kitabu kimoja. Kuna kiongozi alikamatwa na serikali ya ile eneo, unaona? Yule kiongozi alifikia hatua akashinda kesi, akasema sitoki mpaka nihakikishe ninachokitaka kitimie. Ushanifahamu? Ndio maana nikasema hivi, Lissu ametolewa lebo ya kukaa ya kupambania nafasi ile. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Hoja yangu ya msingi, Lissu kwa nini anataka kutoka nje wakati alisema anataka kuwapambania Watanzania?
Anataka kuwa shujaa, avikwe heshima.
Ndugu zangu wa Tanzania, Ndugu zangu wa Tanzania, kitu ambacho tunapaswa kukizingatia, tuwe makini na wanasiasa. Wazee wetu wa zamani tunaweza tukaona kama ni wajinga, lakini wana akili kuliko tunavyofikiria. Walikuwa akija mtu wanamsikiliza. Ndio maana alipokuja na Nyerere walimsikiliza, wakaona huyu tunaweza tukaenda naye.
Kina Bibi Titi walikaa nao wakawasikiliza, sema wao tunaweza tukaenda nao tukalijenga taifa na taifa likaweza kufika. Leo hii tunadili na mtu ambaye hata familia yake aliyoizaa yeye yenye uchungu na yeye duniani, watu wanauma ni watu wafuatao, sikwambie mtu. Mama mzazi, baba mzazi, mtoto, mke na mtoto, mke na mume. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Watu wanaomuuma zaidi Tundu Lissu hawapo. Watu wanaomuuma zaidi Godbless Lema hawapo. Watu wanaomuuma zaidi hata Polepole, ndio maana hana mtoto. Imefika tu maneno yake, hata kulia hakulia, alikuwa anacheka.
Najua hapo unataka kuzungumza hoja ya mke wa Lissu au mtoto wa Lissu. Lini watu wamemwona mahakamani?
Ushanifahamu?
Lini wameona mahakamani familia yake?
Hata siku moja. Na bahati mbaya siku hiyo nikaona eti huko huko nje wamekaa kwenye bunge wanaanza kuilaumu serikali yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ndio tunaujua uchungu wa hili taifa. Kwa sababu tunajua kikinuka, kikichafuka kwenye taifa hili, mimi Kombo sina pa kwenda. Nazungumza haki ya Mungu, Mungu ni shahidi. Wala wewe maskini mwenzangu uliyekaa huko huna pa kwenda. Zaidi utamwaga mchozi, tutakayeonea huruma. Sawa, nitajipapatua mimi mtoto wa kiume, nitakimbia machafuko, lakini nitajipapatua wewe mtoto wa kike, utadondokea wapi? Wewe mzee utadondokea wapi? Mtoto mdogo utadondokea wapi? Jamani, ndio maana tunasema wakati huu wa kisiasa ni wakati ambao tunapaswa kuwa macho. Hizi harakati watu walishajipanga, lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshika kitabu pamoja na makamu wake wa rais na mawaziri mkuu na wengine wote, wakahakikisha wanasimama kwenye kiapo cha kuilinda Tanzania. Hawa ndio watu wanaosimamia viapo. Ndio maana jambo la kwanza wanachohakikisha ni amani kwenye taifa. Unaposhika kitabu kaanza kula kiapo, jambo la kwanza ni amani kwenye taifa. Kwa hiyo Tundu Lissu ni mgaigai tu. Polepole naye mimi nilikuwa namheshimu sana Polepole. Sasa anakwenda kuishusha heshima yake.
Nimeshakwambia achana na heshima na hao watu.
Anaenda kuishusha heshima yake. Anaenda kumdhihaki mtu ambaye ana dhamana ya kumlindia amani yake. Ni nani? Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu yeye ndo amiri jeshi mkuu wa taifa. Wakati wa uchaguzi unajulikana, kila sehemu zinahitajika ziwekwe ulinzi. Kina Polepole kwa nini wanatumika wakati wa uchaguzi? Tuendelee kwanza, tutakuja kuzungumza baadaye. Kwa nini?
Bahati nzuri rafiki yangu Kombo hapa anajaribu kwenda beyond vile vile kufafanua baadhi ya vitu vingi, na ndio maana yetu.
Ni sahihi.
Tunachohitaji ni Watanzania waelewe nini ambacho tunaenda nacho, na ndio maana tunapozungumza kuhusu Lissu tunazungumza na ufafanuzi, na ametolea ukweli ni kwamba utaona mtoto wa Lissu mahakamani, utaona mke wa Lissu mahakamani, utaona ndugu yake Lissu mahakamani.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Zaidi ya walalahoi ndio wanaenda mahakamani, maskini wa Mungu wanasumbuka na utapeli wa wanasiasa.
Nateseka bure tu sasa.
Lakini nataka vile vile nigusie baadhi ya vitu alizungumza viwili, tutavigusia kwa pamoja. Tutazungumzia maana amedanganya kwamba wananchi wasiende kupiga kura, lakini na viongozi wa dini nitagusia na utaelewa ninachomaanisha. Leo tume yetu ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, ambayo wao au viongozi wa Chadema walishiriki kwenye zile reform, imeandika wapiga kura milioni 37 Tanzania nzima, milioni 37.
Milioni
Hao ndio kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, maana yake ni milioni 37 kama na laki kitu hivi, ndio? Hao ndio wapiga kura. Kwa hiyo Polepole amewaasa Watanzania, yaani wamemshangaa, amewaasa Watanzania kwamba wasiende kupiga kura. Yeye ni nani? Yeye yuko wapi? Yaani Polepole atuambie kwanza yuko wapi, yeye ni nani katika taifa hili? Na ukisikia hata kauli zake anasema nyumbani kwao Masaki, nyumbani kwao sijui wapi, Mikocheni, Yeye ni nani hadi awaambie Watanzania wa kawaida wasipige kura? Na ndio maana tunamwambia show ya kwanza Polepole anaanza kuiona tarehe 28 kwenye mkutano wa uzinduzi wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi utakaofanyika Tanganyika Packers. Ataona show ya kwanza ya Watanzania mamilioni na mamilioni wakienda kusikiliza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asidanganye na asifikiri kwa akili yake ya kawaida anaweza kuliamrisha taifa. Sisi tuliosimama hapa na wengine, Oktoba tunatiki.
200% Kikubwa uzito na
Hatuwezi kusikiliza mtu ambaye hajaoa kwanza. Mtu hana mke, mimi nikaona hana mtoto, hana mke, hana uchungu na taifa, Yaani ni mtu amekaa.
hana mtoto, hana uchungu na taifa,
Kwa hiyo ndugu yangu,
Bora hata bachelor anasifu.
bora hata bachelor, lakini angalia umri wake haufai kuwa bachelor.
Bachelor ni kachela. Na akashazeeka.
Kishazeeka sasa hivi unaona sasa mtu mwenyewe yani shida sana.
Yaani maisha unajikunja huko mzee.
Lakini naomba nizungumze ndugu yangu, nimeshangaa sana jana Polepole. Polepole kwa mara ya kwanza bila watu kujua au kutojua anafanya makusudi, amewatukana viongozi wa dini.
Kivipi?
Amewatukana viongozi wa dini.
Na mimi ni kiongozi wa dini.
Amewatukana viongozi wa dini hasa.
Unapozungumza kiongozi wa dini.
Alafu angalia sasa alivyo hawa watu wana usegregate fulani hapo. Ukimsikiliza Gwajima anazungumzia Kristo. Ukimsikiliza Polepole jana amezungumzia naye amesegregate upande huo wa dini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ana imani ya ajabu, anasegregate taifa. Jana ametukana viongozi wa dini, anasema viongozi wa dini wasiliombee taifa, wasiliombee taifa kuhusu uchaguzi mkuu. Yaani jana amewaagiza viongozi wa dini wasiombee uchaguzi mkuu. Si unaelewa? Yaani jana kwenye press yake anasema viongozi wasiombee uchaguzi mkuu. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba leo niwaambie, sisi wanadamu tunaamini kila kitu ni cha Mungu.
Nitakuja.
Yaani sisi wanadamu tunaamini hata Chama cha Mapinduzi kiko chini ya Mungu.
Vyote hivyo, vyote.
Vyote viko chini ya Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua sasa hivi, Mwenyezi Mungu akiamua sasa hivi, haki ya nani mna hapa? Nakwambia hiyo CCM haipo. Manake leo chama chochote akiamua Mwenyezi Mungu.
Chama chochote kipo
Sasa leo Polepole anasemaje? Eti kwa vile ile uongo sasa wa electronics. Kwa vile CCM imekuja na mifumo ya uchaguzi, basi viongozi wa dini wasiliombee taifa kwa sababu CCM itachukua kura. Hivi anataka kuaminisha viongozi wa dini maombi yao, hayo maombi yao kama kweli ni ya kweli, hawawezi wakaomba ili hizo kura zisiibiwe. Yaani manake anamaanisha viongozi wa dini hawana maombi yoyote ambayo wanaweza kuliombea taifa ili kura zisiibiwe. Ndio Polepole anachomaanisha. Lakini mimi ninachoamini, kama kweli kuna watu wanaiba kura, manake viongozi wa dini wakiomba seriously, seriously, manake hakuna kura inayoibiwa. Na ndio maana wakati tunapata shida ya corona, viongozi walisimama wakaliombea taifa na corona haikupita Tanzania.
Sahihi kabisa.
Corona ilipita sehemu ambayo viongozi wa dini hawakuliombea taifa. Leo Polepole kwa rejareja kabisa anatukana viongozi wa dini kwamba hawana uwezo wa kuomba kura zisiibiwe. Haiwezekani kuwatukana viongozi rejareja. Alafu viongozi, nimeona Muga, Padri Muga naye ana support, nimeona kwenye mitandao, yeye ni mtu wa mitandao, na yule mwingine sijui Kalikawe nani wakina Bagonza wana support. Maana yake Bagonza hajui kama Polepole amemtukana. Maana yake nani Muga hajui kama Polepole amemtukana. Amemtukana kwamba hana uwezo wa kuwa na maombi ambayo anaweza kuzuia wizi wa kura. Lakini mwambie Watanzania wanapiga kura halali kabisa, na ndio maana viongozi wao wanachaguliwa, na wakishamaliza kuchaguliwa wanaapishwa kama viongozi wa kiutaratibu.
Mimi niseme tu kitu kimoja Yona, nikazie hapo ulipozungumza kwamba kila aliyechangia wote, mimi naweza nikasema kwamba wana udhaifu wa kiimani.
Udhaifu wa kiimani.
Wote wana udhaifu wa kiimani, hawana imani na imani zao walizokuwa nazo.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa, ndio pointi yangu ya.
Unaelewa? Hawana imani hizo walizokuwa nazo. Polepole sana mtaja Mungu, ina maana hana imani na Mungu mwenyewe.
Na ana imani na Mungu mwenyewe. Safi kabisa.
Kwa sababu hoja yangu ya kwanza, angekuwa na imani na Mungu asingekimbia Tanzania, angeendelea kufanya harakati ndani ya Tanzania.
Sawa. Sawa.
Hakuna binadamu yeyote anayesema namgeukia Mungu akamuomba ombi lake akashindwa kulipata.
Ni kweli kabisa.
Sio, unaelewa? Kama binadamu, mimi mwenyewe binafsi nikiwa na shida zangu, najua sasa hivi ni wakati wa kuamka kumlilia Mungu. Kila dini imeshusha utaratibu, na duniani sio kila mtu ni fuska. Nikwambie ukweli, kwenye hii dunia kuna watu wakikaa chini wakinyanyua mikono yao mbele ya Mungu wanafanikiwa 100%. Na hili taifa usilione hivi, hawa viongozi wa dini ambao anawadharau Polepole ndio walioliombea taifa hili mpaka huyo Polepole anakuwa na amani.
Sawa sawa.
Tuna mataifa mangapi? Tuna nchi ngapi kwenye hii dunia zimeshindwa kuwa na amani? Why Tanzania? Kuna watu special wanapiga goti, wanahakikisha Tanzania inakuwa mikono salama ya mbele ya Mungu. Ndio maana nakwambia Polepole anapomtajataja Mungu, ushanifahamu? Polepole na wao kina Bagonza ni watu madhaifu wa imani. Kwa mtu mwenye aliyeshiba imani Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Ndio maana nawaambia Watanzania, mnapomuona mtu anamtaja Mungu alafu akaanza kuzungumza madhaifu fulani, akaanza kuwazihaki viongozi wa dini. Ushanifahamu kwamba viongozi wa dini hata kama wakiomba hawezi kufanikiwa, sio kweli.
Sawa.
Kiongozi wa dini leo akiamua kuomba, hata wewe umemshikia kitu mkononi utake kumpa, akiamua kumlilia Mungu kwa moyo wako mwenyewe unatoa, hata kama kashika na mtutu na kitu chochote kwenye mkono, anatoa mwenyewe, anakukabidhi.
Kabisa kabisa.
Ushanifahamu?
Ndio ninachomaanisha.
Ehe, kwa kinachokuja, huu ni udhaifu wa kiimani.
Udhaifu wa kiimani.
Udhaifu wa kiimani. Mtu anaweza kusema Mungu, Mungu, kwani wanafiki wakoje? Mnafiki ukimuona unaweza ukasema ni mcha Mungu kuliko alipitiliza. Nikwambie ukweli. Mimi nasema Polepole naweza kaa naingia ingia, mimi siwezi kumhukumu moja kwa moja mnafiki kwa sababu mimi sina haki ya kuhukumu. Mwenye hukumu, haki ya kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Mwenyezi Mungu.
Ila dalili unaweza ukaziona kwamba Polepole anawezekana akaingia kwenye kundi la wanafiki kwa sababu anaingilia mpaka watu wa Mungu, anawaingiza kwenye matatizo ambayo sio. Ile ni hoja yake yeye binafsi. Kwanza watu washamjibu mara ya kwanza, hizo kura hazipigwi kielektroniki. Ushafahamu? Yeye akaendelea kuaminisha viongozi wa kidini. Ndio maana nikasema Polepole anafata mbinu fulani hivi, anataka kuwa muasi, anajaribu kuwashawishi, maana huyu ni muasi tayari, anajaribu kuwashawishi. Utakuja, anajaribu kushawishi viongozi wa dini, atatoka hapo atakuja kushawishi makundi ya vijana, atatoka hapo ataenda kushawishi upande wa majeshi. Ushanifahamu? Kwa sababu kama Gwajima anaweza kuambia wanajeshi kwamba kundi la jeshi kwamba msijali serikali sio nini nini nani Lissu kwamba mtalipwa vizuri, kikao watalipwa vizuri. Ushanifahamu? Najaribu kutolea mfano. Unaposikia mtu mwenye tamaa, matamanio ya maisha ni kama Polepole. Jana msamaha aliyouomba kusema alifanya umafia. Ndugu yangu, mtu mwenye asili ya Mungu ni mtu mwenye asili ya Mungu tu. Asikwambie mtu.
Ongea na Mungu huko.
Ongea na Mungu tu. Kama mtu ana asili ya Mungu, hata ifanyike dhambi vipi, hawezi kuvumilia. Nilimtolea mfano, kuna mada nilitoa, niliwapa jamaa Swahili wale. Nikwambia yeye hata angekuwa kama Profesa Sadi ndani ya utawala. Nilitoa tu mfano. Nikawataja viongozi wa Kikristo wengi tu ndani ya utawala walibadilika ndani ya nini? Ya utawala. Kwa vile vitu wao walikuwa waelewi, wakabadilika ndani ya nini?
No.
Ya utawala. Na utawala wao ulibadilika, mimi na imani mzee wetu Magufuli hakuwa na matatizo. Mwenye matatizo ni mshauri kwenye mambo ya kisiasa ambaye ni mwenezi. Ushanifahamu? Yeye ndiye alikuwa anapeleka hoja. Kazi kubwa Polepole ni kuumiza watu. Ndio maana leo hii yuko tayari atoe siri za nchi. Ushanifahamu? Ili mradi tu ile damu ibada inamwadhibu. Ili mradi tu watu wamgundue, kwa sababu mtu majinuni chizi unamuona ni mtu ambaye anaropokwa na vitu ambavyo hapaswi kuzungumza. Ushanifahamu? Kwa hiyo swala la Polepole ni udhaifu wa kiimani. Ndio maana leo hii ana uwezo wa kumwambia mtu fulani hata ukimwomba Mungu huwezi kufanikiwa. Siri ya Mungu iko baina ya mja na mja.
Sawa sawa.
Ushanifahamu? Kwa kiufupi na imani iliona sio nimeeleweka hapo katika mfano wangu.
Na mwandishi wa habari hicho kisehemu kiandike udhaifu wa kiimani wa Polepole, na ndicho nilichokuwa namaanisha.
Wa Polepole ni sahihi.
Polepole ana udhaifu mkubwa wa kiimani, anaamini kwamba vyombo au chama kina uwezo wa kufanya chochote hata kama Mwenyezi Mungu yuko pale.
Wa kiimani. Asimtaje taje Mungu wetu.
Kwa hiyo udhaifu wa kiimani. Lakini lingine ndugu yangu, nataka tumebakiza kama vitu vinne hivi. Nataka tugusie kuhusu, amezungumzia Chadema.